So far kufikia leo asubuhi tumekuwa na visa katika shule tisa, shule tisa katika Murang'a, na ingawaje ni jambo ambalo linatokea katika nchi nzima, lakini sasa hapa Murang'a tumechukua tahadhari. Kwanza kabisa nimeitisha kila deputy county commissioner wote tisa waanzishe a multi-agency team ya kushughulikia utovu wa nidhamu na mikasa ya mioto kwa shule. Na katika hiyo timu kuna wale ma sub-county directors of education, wakuu wa usalama na watu wengine pia ambao wanahusika. Na tumeona ya kwamba tumejaribu kufanya uchunguzi kidogo na tumekuta kwamba baadhi ya mambo yanayosumbua hawa watoto ni personal issues. Baadhi yao wanasema ratiba yao ni ngumu sana, ni kali sana, it's too tight. Their program is too tight. Hawana muda wa michezo ama some co-curricular activities, na wanaona kama wamefinyika sana. Lakini tukiangalia kwa umakini tunaona ni utovu wa nidhamu tu. Wengine hata tunafikiri ni uraibu wa madawa ya kulevya ama mihadarati ama vitu kama hivyo. Ikifika kiwango cha wanafunzi kuchoma bweni, sio jambo zuri. Kwa hivyo tumeona baadhi ya mambo ambayo yanawasumbua. Tumeona mambo kama hiyo tight schedule ambayo wanasema, wengine wanasema wanahitaji half term, wengine wanasema wapewe muda wa kufanya michezo na mambo mengine ambayo ni kando na masomo. Na pia tumeona ya kwamba walimu wakuu wamakinike, walimu wakuu wamakinike. Tumewaomba watujulishe kupitia kwa zile multi-agency teams kwa kila sub-county, watujulishe kama kuna mkondo wa mambo katika shule ambao unaweza kubainika ya kwamba unaweza ukaleta taharuki, watueleze. Na tumesema ya kwamba kama kutakuwa na kisa kwa shule na mwalimu mkuu hajatujulisha mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hiyo shule, nafikiri tukianza uchunguzi tunaanza na huyo mwalimu mkuu, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Ndani, Ministry of Interior, kazi yake ni kuchunga the environment, to create a conducive environment. Lakini usimamizi wa ndani ya shule, hiyo ni kazi ya mwalimu mkuu na lazima aifanye. Kwa hivyo sisi hatutaenda kumsimamia ndani ya shule, lakini hapa nje ya shule, kama kuna mambo ambayo yanatoka nje ya shule na yanaathiri shule vibaya, hilo ni jukumu letu kama Wizara ya Mambo ya Ndani. Mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya watu wanaosumbua sumbua tu, wengine walevi, wengine ni watu wakorofi tu. Wakitoka nje ya shule kwenda kusumbua ndani ya shule, hiyo inakuwa ni kazi yetu na hiyo tutaishughulikia. Lakini tunataka walimu wakuu wajukumike, wajukumike kabisa ndani ya shule, ili kama kuna jambo kama kuna fununu fununu, tetesi tetesi, manunguniko ya wanafunzi, kama kuna jambo lolote, walimu wakuu wasiogope. Hakuna haja ya kuonyesha picha nzuri kwa shule yako kama iko na matatizo. Don't show a rosy picture when we have problems. Kwa hivyo kukiwa na minunguniko, tujue wananungunikia nini, wanalalamikia nini, wanasema nini. Kwa hivyo hiyo ndio tunahitaji.